Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa mara nyingine. Tazama Bwana, imekupendeza kutupatia nafasi tukaweze tena kusherehekea Bwana kwa kuzaliwa Bwana wako mwana wako Yesu Kristo. Katika Bwana tukikumbuka, tunakushukuru sisi sote pamoja na familia zetu na kanisa lako na hata kote ulimwenguni Bwana watu wanasherehekea. Tazama Bwana, ni wakati wa neno ya kutukumbusha jinsi Bwana ulivyoshuka ili Bwana tukapate kuwa na uzima na amani katika maisha yetu. Bwana Yesu, nena nasi, nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Merry Christmas. Kristo amezaliwa. Zaliwa kweli kweli. Kristo amezaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili takatifu ile ya Mathayo, ya Luka sura ile ya pili tumesomewa tukaona vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyozaliwa wakati kulipokuwa na census. Mama yake Mariamu pamoja na baba yake Josefu walikuwa wameenda kuhesabiwa, na katika hali hiyo tunaona ya kwamba mahali hapo mama akapata uchungu na kukawa hakuna nafasi ya mahali pa kumweka ili akaweze kujifungua salama. Ashukuriwe Mungu, maana katika mji ule kulikuwa na wafugaji ambao waliweza kusema nafasi iko pale katika hori la ng'ombe, na hapo ndipo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa mahali pale. Kwa hivyo wazo letu kuu la siku ya leo ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wazo letu kuu ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea kusoma katika hizi Injili nne, ya Marko, ya Mathayo na Yohana na Luka, tunaona vile Bwana wetu Yesu alipozaliwa. Tukisoma katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 18, tunaona mamajusi wakipewa habari kwamba wameona nyota, na katika hali ile wanatoka mahali walipokuwa wanaenda kutafuta, na wakienda wakiingia katika mahali pale Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa, tunaona ya kwamba Herode alikuwa pale ni mfalme, naye anaposikia kwamba kunaye mfalme mwingine ambaye amezaliwa ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona pale anaingiwa na hofu. Ni nani huyu anayetaka kuchukua nafasi yangu? Tunaona akitoa maagizo, nendeni mkaone jambo hili ambalo limetukia, na tukio hili mkishaliona, mkithibitisha ni kweli, basi mrudi hapa na mimi nipate nafasi ya kwenda kumshika mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji nao wakiwa kondeni wakilisha wanyama zao pale usiku, wanaona malaika vile wanapokuja wakiwaambia, wakiwaletea habari njema. Wanaona malaika na wanaogopa. Huyu hakuwa ni mtoto wa kawaida, alikuwa ni mtoto ambaye Mungu alimleta ili tukaweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Mathayo chapter 2 verse 1 up to 18, utaona hiyo story yote vile kulivyokuwa, na hata kukawa na kilio kwa sababu Herode alitaka kumwangamiza huyu mtoto. Ukiendelea kusoma katika Luka pia sura ya pili mstari ule wa 10 na wa 36, tunaambiwa kulikuwa na mwanamke nabii aliyekuwa anadumu kukaa katika hekalu, naye Bwana akawa amenena naye akamwambia kwamba hutakufa, hutapumzika mpaka umwone Masihi, mpaka umwone Bwana wetu Yesu Kristo. Je, huyu kweli alikuwa ni mtoto wa kawaida? Mama yule mtu mzima, nyanya, alikuwa ajuza, anakaa pale akiomba, akaambiwa kabla hujafunga hayo macho yako, mimi kuchukua roho yako, utamuona mtoto, utamuona Kristo. Naye kweli ukiendelea kusoma hiyo gospel ya Luke chapter 2 Kuanzia hapo 36 kuendelea, utaona na yeye kweli anamuona na anasema sasa atapumzika kwa amani. Nataka kusema Kristo anapozaliwa ni mambo mengi yanatendeka. Kunazo zile roho kama za Herode ambazo zinataka kumwangamiza mtoto, na roho hiyo mpaka leo inaendelea cooperate katika huu ulimwengu tulio nao, roho isiyotaka baraka. Maana tunaambiwa Yesu Kristo alipokuja alikuja na baraka. Ndiposa tunaambiwa wale watu wa kwanza walioenda kumsujudia, kumshika na kumwona, walibeba zawadi. Hizo si baraka. Walibeba uvumba, walibeba manemane, walibeba dhahabu, walibeba hata nguo na mambo mengi waliompelekea. Kama vile tukisikia mmoja wetu amejifungua, sio tunaenda kutoa mtoto nje, huwa tunaenda mikono mitupu? Hatuendi mikono mitupu. Hii inatufundisha nini mchana wa leo tunapokumbuka kwamba Kristo amezaliwa na tunasherekea? Wengi wameenda extra mile kwa sababu ya hiyo siku moja. Nikawa namwambia kijana wangu jana, mimi naona Krismasi ni kama siku yoyote ile. Kwa hivyo kile Mungu ametujalia uzima tushukuru. Akacheka ananiambia wanyama wa mami wameangushwa na wewe unatuambia tushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawa na huo mjadala hapo usiku tukiongea mpaka mwisho, nikamwambia good night, mimi nimeenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotafakari mambo haya ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona pia kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, tukienda katika somo lile letu la kwanza ambalo ni Isaiah chapter 9 starting from verse 1, lakini mimi nitatumia hapo verse 6 ambapo inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hichi cha Nabii Isaya tunaambiwa mtoto huyu atakayezaliwa, kwa maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Yaani hakuzaliwa kwa ajili ya mtu mwingine, alizaliwa kwa ajili yetu ili tukapate kupokea uzima, tukapate kupokea ushindi, tukapate kupokea mambo yale ambayo yamekuwa kinyume na maisha yetu. Haleluya. Na tunaambiwa tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Huyu mtoto tunayemwongelelea tunaambiwa he is a great counselor. Yeye ni mshauri. Unapokengeuka na kuacha njia za Mungu, anakwambia rudi mwanangu, nirudie mimi ili uwe na uzima teletele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtoto ana mambo mengi ambayo ametubebea. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukiendelea hapo tunaambiwa ya kwamba mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yaani ukiwa nguvu zile za kibinadamu zimeisha, nguvu za kiroho anatupatia. Anasema inuka uangaze, kwa sababu nuru imefika na imekufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Tukienda hapo mwisho anasemaje? Baba wa milele, mfalme wa amani. Ni vitu vingapi hivyo tumevisoma katika hiyo verse moja hiyo verse 6 ya Isaiah chapter 9? Tunaambiwa ni counselor, tunaambiwa ni ana uwezo wa kifalme, na ana mambo gani tena? Ana spiritual strength, ana nini tena? Ni wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinne katika hiyo ambayo anatupatia. Tena tukiendelea tukifanya utafiti, tunaambiwa yeye ni wa kutupa tumaini. Ikiwa ulikuwa umevunjika moyo kwa mwaka huu wote, umetembea, huoni kuendelea mbele, hujui ukimbilie wapi, unaambiwa Yesu anapozaliwa anakupa tumaini jipya katika maisha yako. Anakuambia usiogope, kama vile malaika alivyoambia mamajusi, alivyoambia wachungaji kwamba wasiogope, maana huyu aliyezaliwa ni mtoto atakayetupa Anakwambia endelea mbele, mlango uliofunguka hakuna awezaye kufunga, kwa sababu niko pamoja na nyinyi. Ninaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu wote, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba alipozaliwa alileta msamaha. Ndiposa tunaona hata akikuwa akienda kusulubiwa pale msalabani, bali anasema Bwana wasamehe, maana hawajui wanalotenda. Huyu ni Kristo anayeishi, anayetawala, anayetutendea mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatuletea furaha. Ndiposa watoto walipokuwa wanaimba hapa, nimeangalia vile wamevalishwa marinda yao ya pink pinki, wamevaa vizuri, hawako na zile nguo ambazo huwa tunaziona. Hiyo si ni furaha kwa watoto wetu? Hata wamama pia nimeona wanang'alang'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amezaliwa na sisi sote tunasherekea katika safina ya Kristo ambaye anaishi na kutawala katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo tumpatie nafasi katika maisha yetu. Tutoke katika mahali pale. Iwapo hukufanyiwa ama haikutendeka, umepata kile umepata. Sisi tumesema kwa sababu ni sikukuu hatutaenda kula nyumbani kwetu. Tukashauriana juzi na wazee wetu wa finance. Tukasema hawa watu mpaka wale ugali tena na nyama na kabeji. Mungu anaitwa Mungu anayetulisha. Pengine ulikuwa unaenda kwako unaenda kunywa tu kikombe cha maji. Bwana ameleta. God has our provision. Huyu Yesu ambaye amezaliwa ana kila kitu. Ni bora tu ufungue moyo wako. Wiki ile tulikuwa na wazo kuu la kutengeneza moyo wako, njia yako, maisha yako, ili Yesu akapate kuingia. Haya, mkesha wa Krismasi tulisema amezaliwa, amezaliwa kweli kweli. Wale wa kufanya ishara walifanya mchezo usiku, drama, wakafanya, lakini katika moyo wako umempatia nafasi gani? Kama ulikuwa umebeba machungu yaondoe. Tunaambiwa no amani. Nikawa naongea na rafiki yangu hapa, kawa ananiambia kwamba yeye amesikia, alikuwa anatamani tu kwenda nyumbani. Kamwambia basi Bwana hakupanga, Bwana anataka ubaki hapa, ubaki na sisi tena siku nimerejelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anapomtoa Kristo anatuwazia mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya ushindi katika maisha yetu, mawazo yanayotupatia breakthrough katika maisha yetu. Wapendwa, tutoke katika mahali pale. Tumeona yale yote yaliyotendeka na tunaona alipozaliwa watoto wanaume waliuliwa na Herode. Iwapo kuna Herode katika maisha yako anayetaka kukuangamiza, basi geuka umfuate Kristo anayeishi na kutawala katika maisha yetu. Kristo anaweza. Tunaona mamajusi waliambiwa njia na malaika, badilisheni njia, badilisheni njia, maana mawazo ya Herode anataka kumwangamiza. Alipokosa Yesu alifanyika nini? Kilio kilisikia Rama. Raheli aliwalilia watoto wake kwa sababu kulikuwa na kilio. Watoto wale wa kuanzia siku moja mpaka miaka 2 waliangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hayo maneno? Mungu anataka tumuishie ili kusiwe na kilio. Maana Kristo alipokuja alitufuta machozi. Na yopo usiku umelia ukisema mume wangu hakuniletea nguo, watoto wangu hawajavaa, watoto wangu wamefanyika yale wamefanyika. Bwana Yesu amekuja atufute machozi ili aondoe ile dhiki, aondoe ule uchungu, na nuru ya Bwana ikaangaze katika nyumba zetu, katika kanisa la Bwana. Tunapoishi wapendwa, tuishi kwamba Kristo ni kweli. Mimi katika maisha yangu ninampenda Yesu na ninampenda Mungu sana, maana yale maneno anayonitendea ninamwona Mungu. Juzi nikafika, mimi siko, nikakuta mmoja akasema huyu mchungaji hayupo. Mimi hata sikuwa nimekuja, sikwenda kufanya shopping. Nikakuta nimeletewa mchele, nimeletewa ngano, yaani kila kitu nilikuwa nimepanga list yangu, nikija ndio naenda kujipatia first priority ili nikae vizuri. Nikakuta God has provided for me. Nikarudi kuona Nikibarikiwa wewe ni mama wetu, hatutakuacha hivi. Ni Yesu ambaye alinena na watu wake. Wapendwa, wacheni tumwishie Mungu. Yesu anapokuja analeta yale zile zilizo gizani, anazitoa na anakupa kwa mkono wako, Mungu anakubariki. Nilienda ugenini, mimi sikuwa nimejua habari ya kuvuka mpaka, lakini siku hizi nasimamanga nipigiwe rubber stamp nipite, nikirudi tena upande huu hivyo hivyo. Huyo si ni Mungu katika uzee huu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuwa na wewe anakupeleka mbali. Fungueni mioyo yenu mkapate kumkaribisha ili akapate kuwatosheleza haja zenu. Maana anaposema atalitenda jambo anatenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yake. Maana ndiposa anatuambia yeye ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa kuendeleza mwanzo wako na ukafikie katika hatima yako. Unapokuwa pamoja na Kristo ambaye sasa anapozaliwa ni umbembe, umbembeleze, umbebe, akue na wewe ukue mpaka ufikie pale anakokusudia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kipindi hichi cha sikukuu tunatakikana tukumbuke wale wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale ambao hawana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikia wale wanyonge, basi Mungu anaendelea kusimama na sisi. Maana alikuja kwa wale waliovunjika moyo, alikuja kwa wale wanaotabika, ili tukawe na tumaini jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Napotafakari maneno haya, mkienda nyumbani mwende msome hiyo Injili ya Luka chapter 2, Mathayo chapter 2, Isaiah chapter 9 verse 6 hata mpaka hapo 7, na hizo injili zingine mtaona vile alikuwa mpaka anaingizwa hekaluni, mpaka Yesu tena Mungu anatuma malaika anamwambia, mwambie Mariamu na Josefu waende, maana mtoto anataka kuuliwa. Tunamwona tena next week, tutaendeleza hapo, akitolewa akienda kufichwa ili akaweze kufikia siku zile za kufanya huduma yake. Bwana awabariki, Bwana awe nanyi katika kila jambo. Mnaposherekea mjue kwamba kuna Mungu ambaye ametujalia uzima, ambaye anatutendea mambo makuu katika maisha yetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.